Mada ya kwanza nitaongelea shule.
Bwana, order tu, member.
Saa zingine shule ni mzuri Okanga, rudi shule. Saa zingine shule ni mzuri.
Sasa mwenye umesoma ndio unasema mada machache.
Order, order Nuru bwana.
So nitaongelea
Order.
mada machache.
Mada
Ya kwanza nitaongelea kitu ya kwanza, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana kama sisi kama Wakenya, si ndio tunaomba Raila aenda fail AU. Na ujue mwenye anaenda kuvote ni Rais William Samoei Ruto, si wewe. Mwenye anaenda kuvote hii Kenya, mwenye anaenda kurepresent ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio vote ya AU Raila anatoka nao Kenya. Na Ruto mwenyewe anaenda kumpea kura. Wewe unaenda kuja hapa ya tumpei. Wewe unaenda kuvote AU wapi? Wewe unajuaje AU iko wapi?
Baba.
Sisi tunafaa tuombe juu Raila ni kijana yetu. Huyo ni baba yetu, hata kama alikuwa mbaya Kenya, lakini mtoto yako akienda nje unamuombea mazuri, unamuombea mazuri. Aje tubaki na ubaya yake hii Kenya. Tusitobolee siri yake huko AU, inafanya tolewe kwa ballot.
Kwanza wale ndio wanamjua hata kuliko wewe. Mali anaenda.
So wewe unakuja hapo unasema wewe unaenda kufail. Sisi wa Kenya tukupei. Kwani wewe ni Ruto? Sisi tumetoa kijana yetu Raila Amolo Odinga. All the best. Fanya venye unajua, fanya venye unaweza. AU mtu hawezi uza, tu trust Raila. AU si kama president ya Kenya. Mapema ndio best kwa Raila Amolo Odinga.
Watangoja sana.
Kwa kiti ya ODM, hii chama ya ODM, Mr. Speaker, inafaa tuseme tu kweli. Chama ya ODM before upewe kitu, unajiuliza wewe umepeleka nini kwa chama?
Party leader ni nani?
Wakati wewe unasema upewe kitu kwa chama ya ODM, wanaangalianga wewe hii party ya ODM umewahi nini ndio upewe hiyo kiti.
Babu Owino amemfanyia maandamano na vijana.
So wakiangalia list, maybe wameona list ya Babu Owino, yeye kama kijana bado kuna future. Unaona? Na kuna wale watu wengine, watu kama Mbadi alikuwa anafanya kazi vizuri, lakini pesa zao zote wameinvest wapi? Kwa ODM. So ile siku hakuna mwenye alikataza Babu Owino kuongea. Babu Owino ako na future. Na kusema tu ukweli, Babu Owino bado ako na high chances hata kutafuta kiti ya urais. Akitafuta huko mbeleni atapata. Juu bado ako na future.
Kamau Kisumu. Utakubali information kweli?
Masaa ni mbaya.
Ah.
Amekataa. Huyu Mkuria huyu.
Kama ingekuwa point of order ama question, hiyo mimi ndio nakupea. Ah, umesema information.
Amekataa, amekataa.
Usinipime wazimu.
Protect member, Bwana Spika.
So Mr. Speaker, mimi nimemalizia hiyo chama cha ODM. Nataka kumaliza ya mwisho kwa William Samoei Ruto. Wakati William Samoei Ruto alisimama na Gachagua, watu walipiga kura. Waliiba wasipoiba, sisi hatujui, yeye ndo sasa anafanya kazi. Hatutaki kujua. Sasa William Samoei Ruto anafanya kazi, watu wanasema hafanyi kazi. Si nyinyi ndio mlimpea kura? Hata kama hukumpea kura, wacha nafasi afanye kazi yake.
Kama umeongwa.
Pea Ruto nafasi amalize kazi.
Hey.
Nyinyi wenyewe ndio mlimpea hiyo nafasi afanye nini? Afanye hii kazi. Miaka 5 ijaisha unasema afanyi kazi.
Wakina nani?
Akuja kufanyia nini?
Gaucho amekuonga.
So tupe Ruto time. Ashauza airport, hizo ni kazi moja ya kazi. Within 1 year airport ishapelekwa.
Hiyo ni kazi.
Hiyo ni kazi. Sasa hii anapanga hiyo sasa.
Kuuza stima Kisii.
Hivi 1 year si wewe umepata kisiagi?
Kamau leo umeonga watu.
Bado.
Spika, unipee nafasi. Hawawezi ni counter na unifunge.
Wewe ndio unaongea. Unajua Nuru, tulia. Nuru, akiongea wewe ndio unaongea hapo.
So
Wewe ndio unamchokoza.
Ongea Kisii.
sasa sisi tunasema wacha tupee nafasi yake afanye nini? Hii wakati alikuwa na deputy, sisi tulitrust Rigathi Gachagua. Within 2 years William Samoei Ruto afanya nini? Ampeleka Gachagua wapi? Nyumbani. Hiyo ni kazi anafanya. Hapa Kenya, nani amewahi toa rais yake within 2 years ashapeleka nyumbani?
Ashatolewa deputy wake.
Mudavadi alitolewa.
Mudavadi alikuwa na miezi 3.
Sasa ile ilikuwa enzi ya Mudavadi. Unaona? Hii ni deputy.
Lakini bado ni second command.
Hii ni deputy. So mimi Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema Ruto kama rais wacha afanye kazi yake.
Lakini bado
Na mimi namaliza nikisema hivi Mr.
Wewe
Speaker.
Wewe.
Namaliza nikisema Wakenya wote wenye wanatusikia, tuombe Raila apate mazuri yenye anataka, lakini kosa asifanye, aende AU na afail, alafu tuambiwe tena Raila amefail, asirudi Kenya.
hey!
Bwana Kenya mpaka baba arudi ndio hapa ni kwake.
Hatuna time ya kwenda kufanya maandamano Ethiopia.
Hakuna arudi.
Ethiopia huwezi fanya maandamano kama Kenya hapa. Wewe enda ubebe mawe, uko na passport.
Unasema baba asirudi hapa. Wewe vijana wako.
Before uende maandamano huko, Wakenya wote watafute passport.
Order, order, order. Sawa, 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 sawa.
Ndio ukienda maandamano huko ujue ni nini. Asante Mr. Speaker.
Sawa, sawa.